Leo tuna mambo mawili huku ndani. Na tuna kipindi kizuri cha mafundisho kuhitimisha semina yetu, lakini pia tutakuwa na sadaka maalum au harambee kwa ajili ya kupalipia mahali hapa. Jamani, huku ndani pamependeza au hajapendeza? Hebu mpe Bwana makofi ya utukufu. Ile siku ya kwanza niliingia nikawa nashangaa, nikiangalia huko nasema hii hekima ya Suleiman, hii ni hekima ya Suleiman iliyotumika hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi wa Bwana Mungu akubariki sana kwa kuivalue kazi ya Bwana, na Mungu na akakuvalue. Sio watu wengi sana wenye uwezo wa kujinyima mambo yao alafu wakaweka kwa Bwana. Ndio maana unaweza ukaona gari zuri sana lakini limepaki kwenye kanisa la mabasi. Lakini Masihi wa Bwana hapa maisha yake ni simple sana ukilinganisha na ukubwa wa kazi ambayo imefanyika. Naamini Mungu atamheshimisha siku moja. Kabisa. Naamini Mungu atamheshimisha. Huwezi mheshimu Mungu na Mungu asikuheshimishe. Na watoto wa hapa Mungu awabariki. Kabisa. Kabisa. Nyie ni watoto haswa. Ukiona mama ana nguvu, ana watoto wenye nguvu. Msalimie jirani yako, kama wewe ni mwanafunzi, kama ni mtoto wa hapa msalimie, mwambie sisi ni watoto wenye nguvu. Wow. Hallelujah. Kwa kweli kazi inafurahisha. Mahali kitu kimefanyika jamani, tuseme kimefanyika. Kimefanyika. Na hasa kulingana na mazingira yenyewe. Kuna mahali ukiona mtu ametoboa, unajua ametoa ili kiasi gani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo baadaye tutakuwa na hiyo ya kufanya kazi pamoja na Bwana. Waliokuwepo jana tuliongea kwamba chochote unachofanya ni kama unamsaidia Bwana. Hata kama ni vita, vita sio ya kwako, vita ni ya nani? Ya Bwana. Tupigananga vita ni kama tunapigana vita vya Bwana, ni kama tunamsaidia Bwana. Unapoishika kazi ya Bwana ni kama unamsaidia Bwana kitu ambacho yeye ndiye anatakiwa kufanya damu na nyama. Sasa kwa sababu hayuko kwenye ulimwengu wa mwili na hana hivi vya kushikika kwa mikono, anatumia vilivyoko mikononi mwetu. Haleluya. Kwa ajili ya kufanya yale makusudi yake. Na watu wa aina hiyo huwa hawapungukiwi, maana ni mabenka wa Mungu huku duniani. Sikiza nikwambie, siku utakapopeleka pesa yako benki, alafu ukitaka kwenda kudraw pesa benki kwambia hatukujui, ndio siku utaagana na hiyo benki. Salimia mwenzako mwambie wewe ni benki ya Mungu. Sasa Mungu anakuja kudraw, mwambie mruhusu achukue ili aendelee kuweka hela. Mimi nikwambie, huwezi weka hela benki usiochukua. Na ukitaka kuwa benki ya Mungu, pokea saa akitaka mpe. Pokea saa akitaka mpe. Utaona kila saa na yeye analeta, maana ni benki inayofaa kuwekeza.
Sema mimi ni benki inayofaa kuwekeza. Mungu akileta napokea, akitaka nampa, akileta napokea, akihitaji nampa. Mpaka Mungu anasema huyu sasa anafaa kuaminiwa. Kutoka uchumi wa chini kuingia uchumi wa kati, kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu. Haleluya. Muulize jirani yako, mwambie unafaa kuaminiwa. Kwa pale na mpenzi wangu, alafu Bwana akamfungua macho, akaona kule kwenye ulimwengu wa roho watu wanapimwa kwenye mizani ili kuaminiwa. Alafu akasikia mbingu ikisema kuna baadhi ya watu wamepimwa na wamestahili kuaminiwa. Sasa hivi wakati mtumishi anaabudu, nikajua ibada ya leo kazi. Kuna kitu Mungu anaweza akataka kwako, sio kwamba anataka, ni kama anataka kukuamini. Alipomtaka Isaka kwa Ibrahim, hakuwa na shida na Isaka. Alitaka kumwamini Ibrahim kuwa baba wa mataifa. Na alipoona anaaminika, basi mbingu ikasema kuanzia leo wewe umebarikiwa na utakuwa baba wa mataifa. Saa Mungu anatengeneza upenyo mkubwa, atakutest. Sema saa Mungu anatengeneza upenyo mkubwa, atanitest. Haleluya. Amen. Basi karibu kwenye somo la saa hii. Nitaongea kidogo ili tupate muda wa kuingia kwenye hilo lingine. Mungu wetu asifiwe. Somo letu kwa wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza leo ni juu ya kutambua sababu ya mateso. Umuhimu wa kutambua sababu ya mateso. Watu wengi wanateseka na hawajui kwa nini wanateseka. Hili somo tumeanza lini? Jumapili. Yaani kwambie, sehemu kubwa ya tulichojifunza, tumejifunza vitu ambavyo shetani anaonekana kwa mbali sana kwenye mambo mengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mateso mengine ni sisi tunasababisha, hasa yale yanayoambatana na muhula wa Mungu kukupita. Hiyo ni sababu ya mtu mwenyewe. Ndio maana siku ile nilipokuwa nikianza nilikwambia kuna maeneo makuu matatu yanayoweza kuwa vyanzo vya mateso. Aidha Mungu mwenyewe, wanadamu au shetani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna saa ni Mungu mwenyewe anaruhusu hilo jambo litendeke. Ni Mungu mwenyewe kwa sababu zake. Na kuna saa ni kwa sababu ya mwanadamu mwenyewe kwa yale aliyoyafanya au ambayo hakuyafanya yanaweza yakampitisha. Na kuna mengine ni vita ya shetani kwa mtu. Sio kila kuumia na kila kuteseka ni vita. Nimeongea na mtu mmoja. Sema sio kila kuumia au kuteseka ni vita. Vita, mateso au aina yoyote ya maumivu ni kwa sababu maalum za kwake ambazo ni nzuri sana kwa upande wetu. Nitaongea na wewe vitu viwili kwa haraka kidogo. Vitu viwili kwa haraka kidogo.
Kitu cha kwanza ni mateso yanayotokana na Mungu kukutakasa na mambo yaliyojificha na yamekaa kwako kwa muda mrefu na umeshindwa kuyaacha. Nimesemaje? Kuna vitu mtu anaweza akawa navyo kwa muda mrefu, na kila Mungu akimuonya au akimwelekeza ni kama vile vitu vinakuwa vigumu kuacha. Baada ya muda Mungu atakupitisha kwenye tanuru la kukutakasa. Nimezungumza na mtu mmoja. Haleluya. Mateso yanayoambatana na kutakaswa. Mateso yanayoambatana na kutakaswa. Au kukamilishwa. Biblia kitabu kile cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Mungu akiona anakuhitaji, na katika kukuhitaji kwako kuna kitu kinakuwa kigumu sana kuachana na wewe, anaweza akaleta aina fulani ya mateso, lakini lengo la hayo mateso ni kukuachanisha na hicho kitu. Kuna vitu haviondoki kirahisi, vinaondoka kwa mikiki. Kwa hiyo kuna mahali unapita ni kama unapita hapo ili kutekwa na kitu fulani. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Naomba nisome tena. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na nini? Na dhambi. Hii inaonyesha kuna aina ya dhambi mwanadamu kuachana nayo mpaka amepitishwa mahali fulani. Kuna dhambi kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 12, Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Paulo anazungumza juu ya dhambi izingayo kwa upesi. Ni dhambi ambayo mwanadamu haipendi, lakini imemzinga. Imemzinga. Kitabu cha Warumi sura ya 7. Soma tena. Sema tena. Saa Mungu anapotaka ufe kwa habari ya hiyo dhambi, kuna mahali pembamba utapita. Inaitwa dhambi izingayo kwa upesi. Ni dhambi inayotawala maisha ya mtu kiasi ambacho hapendi lakini ipo, hataki lakini ipo. Bwana asifiwe. Anasema kwenye hicho kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15, anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, Nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hivi, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni Paulo, anazungumza juu ya ushindani alionao kwenye mwili. Kuna vitu hapendi, lakini anajikuta vimemng'ang'ania. Ndio ile dhambi inaitwa dhambi mzingayo mtu kwa nini? Kwa upesi. Saa Mungu anataka kukusaidia kukuachanisha na hiyo dhambi. Anaweza akaruhusu moto fulani, lakini lengo la hayo mateso ni kukutakasa. Ndio namna pekee ya Mungu kukuvusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anaandika waraka huu akiwa tayari ni mhubiri, lakini kuna vitu bado alikuwa juu ya namna Mungu anavyoweza kumtenga mtu na kitu ambacho kinashindana na yeye sana. Kati ya mtu ambaye alipita mapito magumu sana kwa mitume wote ni Paulo. Alipita mapito mengi sana, mengi sana, mpaka kuna maana anasema sasa nitanena kimwenda wazimu. Anasema kama ni mapigo sawa, kama ni kuvunjikiwa jahazi, kama ni njaa, kama ni dhiki. Kuna vitu alipita navyo. Baada ya mapito hayo, kwenye kitabu sasa cha Wagalatia 2:20 anasema sasa mimi Paulo nimekufa, sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu. Alifika mahali sasa ile hali iliyokuwa inamtesa ikafa ndani yake. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna saa mateso yako pale, maana aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi, ikimaanisha kabla hajateswa kuna dhambi inaweza ikabaki. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukutenga na dhambi fulani ambayo kwa namna ya kawaida huwezi kuiacha, anaweza pia akakupitisha mahali ambapo sio pa kawaida. Lakini lengo sio kukutesa, lengo ni kukusaidia uvuke hapo ili uweze kwenda mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Zakaria. Kitabu cha Zakaria. Mateso yanayolenga kumtakasa mtu, kumuondoa kwenye dhambi shindani au ushindani wa dhambi fulani ambayo Mungu anataka kumsaidia kumtenga naye. Zakaria sura ya 13 mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji na kondoo watatawanyika, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta fungu hili la tatu na kulipitisha katika moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, Nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo, wala wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio watu wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Nikwambie, mpaka Mungu akuamini, afunge mkataba na wewe, amekupitisha kwenye mengi. Naongea na mtu mmoja nafikiri, sio watu wote wameshaaminiwa. Mungu alipotaka kufunga agano na hao watu, angalia mahali aliwapitisha, na anaweka sababu. Anasema sababu ya kuwapitisha hapa ni kama nataka kuwasafisha kama fedha isafishwavyo, na kuwajaribu kama dhahabu inavyojaribiwa katika moto. Wao wanaona majaribu, Mungu anaona utakaso. Na baada ya kuvuka pale, Mungu anagarantii na huyu mtu kwamba kwa kiwango nimeshamtakasa, kwa kiwango nimeshamsafisha, sasa ninaweza nikamwamini kutembea naye. Anasema watasema Mungu ni Mungu wetu, na Mungu atasema hawa sasa ni watu wangu. Lakini ni baada ya kuwasafisha, sio kwa damu, sio kwa maji, kwa moto. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna majaribu yanatupata saa nyingine kama moto. Kitabu kile cha waraka wa Petro, Petro tena sura ya 4. Salimia jirani yako mwambie kuna majaribu mengine, kuna kitu Mungu anakutenga nacho. Kuna kitu Mungu anakutenga nacho. Anasema wapenzi, msione. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na ule wa 13. Anasema wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio ndani yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Sema ili kuwajaribu. Unawapata kama nini? Kama moto. Ninachotaka uone ni majaribu yanayokuja kama moto. Na pale anasema lile kundi la tatu mwenyewe atalipitisha kwenye nini? Kwenye moto. Anaposema analipitisha kwenye moto, maana yake analipitisha kwenye majaribu. Analipitisha kwenye hali ambayo ni ya msiba, ni ya adha, ni ya dhiki. Anasema unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie kuna majaribu mengine ni sabuni ya Mungu ya kukuosha. Yaani ni kama Mungu anakusugua. Sikiza nikwambie, kuna doa lingine kwenye nguo linahitaji jiki, na kuna doa lingine linahitaji tu sabuni. Mungu akiweka sabuni ikikataa, ataweka jiki. Naelewa wakati nguo ikiminywa hapo ili liondolee hiyo doa, hiyo nguo huwa inasikia maumivu sio ya kawaida, kwa sababu haiongei. Na saa Mungu akitaka kukutakasa na jambo ambalo limekaa kwa namna fulani, anaweza akakusugua kwa namna ya maumivu. Lakini kwa kweli ni upendo tu, sio kama anataka uumie, ni kwa sababu anatamani asikuache, ili sasa atembee na wewe, anataka hiki kikutoke. Lakini staili pekee ya kukutoa kwenye hilo ni namna hiyo anavyokupitisha. Ukishapita hapo anasema sasa wewe ni wa kwangu, sasa wewe ni wa kwangu. Bwana asifiwe. Niongee mfano labda utanielewa vizuri. Mtu mwenye miguu salama hahitaji kusugua sana, lakini miguu ikipasuka makenya, Miguu iliyo salama na kutakasa miguu yenye makenya, utakaso wake ni tofauti. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Namna ya kumsugua huyu mtu wa pili ni ngumu sana kuliko yule mtu wa kwanza. Wa kwanza ukimsugua tu kidogo miguu imetakata kama ya mtoto mchanga, lakini hii la jiwe. Na mwenye makenya sasa akisuguliwa, makenya huwa yanauma. Ulishapata makenya? Kama hujawahi kupata makenya huwezi elewa kitu naongea. Lakini makenya kuna saa huwa yanauma, ukiyasugua kwenye jiwe unasikia maumivu. Lakini mguu usio na makenya usikii maumivu yoyote, unasugua tu vizuri. Sasa hivi mwenzangu mwambie Mungu akiona umepasuka makenya, utakaso wake ni tofauti na mtu mwenye miguu ya kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho. Wakorintho. Na mara nyingi watu wa aina hiyo, hilo pito huwa haliachi mpaka wamebadilika. Ukiomba na kufunga bado viko pale pale. Salimia jirani yako, mwambie lishinde hilo Kenya haraka sana ili uvuke hapo. Haleluya. Okay, Biblia kitabu hicho cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo haya nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige. Ili afanye nini? Anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Mstari wa 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Akatoa. Bwana asifiwe. Ni mjumbe wa nini? Wa shetani. Yuko kwenye mwili wa mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Na kwa ajili ya maumivu aliyokuwa anayapata akaingia kwenye maombi mara tatu, anaomba apite kwenye hilo pito. Mungu anamtokea anamwambia, neema yangu ya kutosha. Ni kwa sababu ya tabia ya kiburi kilichoko ndani yako, nimeamua kuacha huo mwiba uendelee kukuchoma. Ni kama alikuwa anamwambia hivi, Paulo, sitaki nikukose mbinguni. Kwa kiburi chako nitakukosa mbinguni. Sasa ili nisikukose mbinguni na kuwekea mlinzi. Mjumbe wa adui. Jamani, sio mimi nimeongea, ni Paulo. Bwana wetu Yesu kabisa, mjumbe wa shetani. Hajataja huo mjumbe amekaa kwenye kona ipi, lakini alikaa mahala ambapo palikuwa na maumivu kiasi ambapo aliomba mara tatu ili Mungu amnusuru na ile hali. Halafu Mungu anamtokea anamwambia, neema yangu ya kutosha, songa mbele. Kwa lugha nyingine, kama angemwambia hivi, ukitaka niondoe mwiba, acha kiburi. Muda kiburi kipo, mwiba upo. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna watu huku duniani Mungu ana wivu nao, hataki kuwapoteza. Na ili asiwapoteze, atawafanyia namna yoyote mpaka awaweke kwenye mstari wa kwenda mbinguni. Mpaka wakae kwenye mstari wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu yuko tayari awapeleke mbinguni hata kwa maumivu. Hata kwa maumivu. Bwana asifiwe. Paulo alizidiwa sana na mafunuo. Mungu alikuwa anaongea naye, alimpeleka mpaka mbingu ya tatu. Bwana aliposoma moyo wake akaona, huyu nampoteza huyu. Akamwekea kitu cha kumsumbua kwenye mwili. Aliyeteswa katika mwili amefanya nini? Sema ameachana na dhambi.
Sema kwa sauti, ameachana na dhambi. Kwa hiyo ili Paulo aweze kuachana na ile dhambi ambayo ilikuwa imkosi labda kumtenga na Mungu, Mungu akamwekea aina fulani ya mateso ambayo ameita mjumbe wa shetani. Lengo sio kumtesa, ni kumsaidia. Haleluya. Sema hii ni sababu mojawapo ya mateso. Wewe kwambie, Mungu alipotaka kumtakasa Nebukadneza na kiburi, alimpeleka kwenye mateso ya miaka 7. Miaka 7 ameshushwa, yuko chini anakula nyasi miaka 7. Aliposoma moyo akakuta kiburi kimeisha, akarudisha ufahamu. Na angalia, baada ya kurudisha ufahamu, hakuna mahali tena kiburi kiliinuka. Alisema nimetambua Mungu ndiye anayetawala katikati ya wanadamu, na yeye humpa yoyote amtakaye. Na Mungu alitaka moyo wake tu ufike hapo, atambue kwamba sio yeye, ila ni Mungu aliyemweka kwenye hiyo nafasi, ndiye amemfanikisha kwenye mambo yote aliyoyafanya. Sasa yeye alifika mahali akajiona ni yeye amefanya. Mungu akasema no, ili ujue ni mimi nimefanya, ngoja nikuondoe hapo kidogo, nikupeleke kwenye kamtihani kidogo ka miaka 7. Alitoka kule amenyoka namna hii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu mwingine aliyekuwa mkorofi sana alikuwa ni Yona. Yona anasikia sauti ya Mungu kabisa ikimwambia nenda Ninawi. Kwa makusudi kabisa anaenda Tarshishi. Ulishakutana na mtumishi wa aina hiyo? Unajua kuna mtu anamsikia Mungu kwa kubahatisha, lakini yule alimsikia Mungu wazi wazi kwamba unatakiwa uende hivi. Kwa makusudi akakata nauli ya kwenda Tarshishi. Mungu akamwambia unijui, nitakuweka mahali utatubu mwenyewe. Unajua alimpeleka kwenye teso la siku 3 tu, siku 3. Sijawahi ingia kwenye tumbo la mnyama nijue joto lake likoje. Yule mwanaume alipelekwa kwenye tumbo la samaki, hatujui alikuwa anapataje hewa. Hivi unafahamu hilo tumbo la samaki mna uchafu kiasi gani? Lakini pua zake hazikuathirika wala mdomo wake, anatoka kule yuko tu vizuri. Mungu anasema sitaki, sio kwamba nataka kukutesa, nataka nikudiscipline. Nimeona kakiburi kako ndani yako, nataka nikuweke sawa. Nataka nikuweke sawa. Ukisoma sura ya 3 utamkuta, sura ya 2 utamkuta yuko kwenye toba pale. Alipotubu tu Bwana akamwambia ndio nilikuwa nasubiri. Akamwambia samaki, peleka huyu mjeuri mpaka pwani ya Ninawi, maana ameshakula nauli. Samaki akaenda mpaka pwani ya Ninawi akamtapikia hapo. Atuone akibadilisha nguo, maana hapana. Alihudhuria kwenye mkutano aliyotaka kwenda kuhubiria akiwa na nguo zilizomezwa na samaki. Unajua Mungu ni master. Hawezi shindwa na kiumbe alichokiumba. Anajua namna ya kukigeuza mpaka kikae sawa. Msalimie mwenzako mwambie geuka kabla hujageuzwa. Ni vizuri tugeuke kabla hatujageuzwa, maana hatujui atatugeuza kwa mkono wa staili gani, wa Yona au wa Nebukadneza. Sema Bwana nijalie neema, nitembee katika njia zako kwa nidhamu yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wale wanafunzi wa darasani, hicho ni kipengele cha ngapi? Uko darasani? Kipengele cha ngapi?
Mimi nikitoa mtihani mnafeli wengi namna hiyo. Kama hujui ni kipengele cha ngapi, yale yote niliyoyanena unayo kweli kichwani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kipengele kingine, wewe ndio utajua ni cha ngapi. Haleluya. Kipengele hiki ni kipengele cha mateso yanayoambatana na utukufu unaokuja. Ni mateso yanayoambatana na utukufu ulioko mbele yako. Mara nyingi kabla Mungu hajadhihirisha utukufu wake, huwa kuna aina ya hali ambayo mwanadamu anaweza akapitia, na kiwango cha utukufu ndicho kiwango cha pito. Huwezi kwenda kwenye utukufu mkubwa usiwe na aina fulani ya pito. Ndio maana sio kila pito ni pito. Nilikwambia jana kwamba mapito mengine ukijua kwa nini unapita utampa Mungu zawadi. So unajua jana tuliangalia sababu ya pito ni ili nini Mungu akufanya nini? Akujenge uwe shujaa. Ni kuboresha askari wake. Haleluya. Na nikwambia hivi, askari awe askari hapewi mazoezi ya kawaida. Na level za mazoezi zinatofautiana kulingana ni askari wa ngazi gani anapatikana. Bwana asifiwe. Kama Mungu anataka kuandaa kuwa askari hatari, pia mazoezi yako yanafanana na ngazi yako. Na kingine sasa ni aina ya utukufu unaoendea. Kama kuna utukufu wowote mbele yako, uwe ni wa kihuduma, iwe ni wa kiuchumi, uwe ni wa kitu chochote ambacho kitaenda kudhihirisha ukuu wa Mungu kwako, elewa kabla hujakwea kufika hapo, kuna pito fulani utapita nao, kuna aina ya mateso utapita nayo. Kuna mateso yako kwetu, lakini kazi yake ni kutengeneza utukufu tunaoendea. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie, ukiona niko vizuri, soma nyayo zangu nilikotokea. Ni rahisi sana kumuona mtu yuko katika mazingira fulani. Fuatilia nyayo zake. Soma nyayo zake huku nyuma. Kila aliye pazuri, nyayo zake za nyuma zilikuwa ni miiba na michongoma, ndizo zilizomtengenezea hapo unapomuona sasa. Hajawahi tokea mtu mkuu asiye na ushuhuda wa alikopita. Haleluya. Na Mungu huwa ana sababu zake. Kwa nini kabla hajamfanya mtu kuwa mkuu lazima ampitishe kwanza? Huwa ana sababu zake, na ni njema tu. Wakorinto anasema, Korinto wa pili 4:17, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Sema, ili kuendea utukufu ulio mwingi sana, kuna dhiki hutangulia. Angalia, haanzi na utukufu, anaanza na dhiki. Kuna dhiki inakuja, lakini ni kwa sababu ya kukupeleka mahala ambapo Mungu amekuandalia pa utukufu.
Sio utukufu utangulia, dhiki utangulia. Kuna aina ya dhiki unaweza ukapita nayo, lakini kwa kweli Mungu akikufungua macho kwamba hiyo dhiki kwako inafanya kazi gani, unaweza ukamtolea Mungu sadaka kwa mahali unapopitia. Lakini kwa sababu wakati mwingine wakati tukipita huwa Mungu haongei moja kwa moja kwa nini tunapita, huwa saa nyingine tunanungunika sana saa tunapita. Lakini Mungu angekwambia mwanangu, uko kwenye dhiki kwa sababu ya kile unachokiona pale, ungemwambia Mungu utukuze kwa sababu ya hiki ninachopitia hapa saa hii. Haujawahi tokea utukufu usioambatana na dhiki. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie haujawahi tokea utukufu usiopita kwenye dhiki. Kabla Mungu hajakutukuza atakupima. Kwenda utukufu mwingine, kila utukufu una pito lake. Ndio maana hakuna mtu asiye na muda wa kupita. Saa majira yana shifti kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Hayatangulii majira ya utukufu, yanatangulia kwanza majira ya dhiki, ya kukusukasuka. Hivi niko na mtu mmoja nafikiri. Msalimie mwenzako mwambie majira ya kusukwasuka huwa yanatangulia kwanza. Zaburi ya 105 mstari wa 17 na 19. Ukiona saa nyingine unasukwasukwa sana, mwambie Mungu nipe kutambua kwa nini nasukwasukwa hivi. Akikufungulia macho ni pale unaenda, utapata ujasiri wa kuendelea hapo, kwa sababu unajua ni kitambo kidogo tu. Ndio maana Biblia inasema kwamba dhiki yetu ya kitambo kidogo, sio kwamba ni ya kudumu. Ile huwa inakaa kwa kitambo fulani, baada ya muda huwa inaondoka, alafu utukufu unafunuliwa. Salimia jirani yako mwambie huwa kuna dhiki ya kitambo kabla ya kudhihirishwa kwa utukufu Mungu aliokusudia kwa mtu wake. Haleluya. Zaburi ya 105. Karibia na Mungu kudhihirisha ule utukufu ambao ameuweka mbele ya mtu wake. Kuna vitu humtokee huyo mtu. Kuna vitu humtokee huyo mtu. Akampeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Ahadi ya Bwana ilimpima. Ndio maana nimekwambia wakati Mungu anapotaka kukupeleka mahali, lazima atoe kipimo cha kukuamini kukupeleka pale. Mungu hajawahi kuingiza mtu kwenye utukufu bila kipimo.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja ninafikiri. Na kuna sababu, nitakwambia sababu zake. Biblia inasema hata wakati ulipowadia wa kile Mungu aliposema na Yusufu, ahadi ya Bwana ikamjaribu. Jamani, aliyemjaribu pale sio shetani, aliyemjaribu pale sio ndugu zake, aliyemjaribu pale sio mke wa Potifa. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Kwenye majaribu unaweza ukaona watu, ondoa macho yako kwa watu. Hakuna mtu mbaya isipokuwa ulimwengu wa roho umehusika. Ndio maana katika Mungu hatuna maadui. Sema ahadi ya Bwana ndio ilimjaribu. Lakini wewe nikwambie, yale majaribu yalitumia watu, haya hayakutumia watu. Kwa ndugu zake yalitumia ndugu zake. Yalipofika kwa Potifa yakatumia mke. Angeweza kulalamikia ndugu zake vile Ni msimamizi wa mtihani wako. Sikia nikwambie, hakuna mtu anagombana na mwalimu anayemsimamia mtihani. Msalimie mwenzako, mwambie kuanzia sasa huna adui. Mwambie yule unaweza kufikiri ni adui, mwambie ni msimamizi wa mtihani. Ndugu wa Yusufu walikuwa pale ili wasimamie mtihani wake. Mke wa Potifa alikuwa pale ili asimamie mtihani wake. Biblia inasema sio wanadamu walimjaribu, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Lakini ahadi ya Bwana ilipita kwenye nini? Kwa Yusufu ilipita kwa ndugu zake, kwa Yusufu ilipita kwa mke wa Potifa. Lakini ni ahadi ya Bwana ilikuwa inamjaribu. Damu na nyama wako watu kwenye ulimwengu wa roho yuko Mungu. Sio kwamba sio kuna jaribu ni shetani. Sio ninyi mliniuza huko. Ni Bwana alinileta kwa usafiri wa aina hiyo ili nije niokoe maisha ya watu. Saa ingine unafikiri Mungu atakuletea range sana kupeleka kwenye utukufu. Hiyo ndio range ya Mungu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yusufu anaambia unataka kwenda kwenye ule ukuu niliokuambia, pakia range. Ingia kwenye V8 ya kwangu, angalia V8 ya Mungu. Maana anapita, anafika kule amechubuka kila mahali na minyororo. Ana madonda aliyemnunua, nafikiri kama ilibidi akamtibu kwanza kabla hajampa majukumu, ilibidi akamtibu madonda aliyokuja nayo, minyororo imemkatakata. Alafu ndio mtu mkuu mwenye utukufu mkubwa kwenye nchi. Angalia usafiri wake. Sasa wewe wenzako mwambie, hebu acha kulalamika pale unapitia, hujui nini kinaenda kutokea kule mbele. Mbele mwambie, kuna siku ukifika kule unakokwenda utamshukuru sana yule aliyepitiwa.
Kweli kabisa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, yule mwalimu aliyekufundisha saa nyingine alikuwa anakuchapa. Lakini ukishafika mahali pazuri, kile ukikutana na mwalimu unampa hela ya soda, unamwambia mwalimu asante kwa kunifundisha, unasahau na fimbo ulizochapa. Yoyote anayetumiwa mfanye kama chombo chako, chombo tu cha ulimwengu wa mwili kimetumiwa na ulimwengu wa roho ili kikusogeze mahali. Ukifika hapo utakuwa na adui na mtu yoyote huku duniani. Sasa mimi mwenzangu, mimi sina adui. Mwambie mimi na malecture. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hakufunguka saa akiwa kwenye jaribu, alifunguka saa amefika kwenye ukuu, akajua hizi ndio zile ndoto nilikuwa naota. Oh, kumbe sio ndugu zangu wamenileta huku. Kumbe sio kwa mke wa Potifa amenitoa kwa Potifa. Kumbe ni Mungu. Oh, ndo naanza kuishi zile ndoto sasa. Alishukuru sana ndugu zake kumuuza, alishukuru sana kimbunga cha pale kwa Potifa. Sikiliza nikwambie, kama sio kimbunga cha pale kwa Potifa, huyu jamaa angekufa akiwa house boy. Nini kimemuondoa pale? Maana Potifa alisharidhika na utumishi wake mpaka akasema vitu vyote na wafanyakazi wote wako chini yako, wewe ndio bosi wa nyumba yangu. Nini kingemtoa pale? Hakuwa na namna ya kutoka kwa Potifa isipokuwa hicho kimbunga. Vimbunga vingine vinasogeza karatasi pale. Wewe kwambie, kuna karatasi haiwezi kutoka mahali ilipo, ila kimbunga kikija kinaisafirisha. Utaikuta hiyo karatasi imeenda mbali, imeenda mbali sana, lakini aliyesaidia kwenda mbali kwa kweli ni kimbunga. Kimbunga kingine ni kama kinakusogeza, Msalimie mwenzako mwambie sio kila kimbunga ni kimbunga. Kimbunga ni cha kusogeza karatasi liende mahali linatakiwa liende. Halo. Jamani, naongea na mtu mmoja. Wewe piga picha. Yusufu angetokaje nyumbani? Lazima ndugu zake wafanye hiyo kazi. Angeendaje ikulu? Lazima kimbunga kitoke kwa Potifa. Kuna machungu ambayo ni machungu lakini ndani yamebeba matamu. Msalimie mwenzako mwambie sio kila machungu ni machungu. Machungu mengine yameficha utamu mwishoni. Sikiliza nikwambie. Ukila bigijii mwisho unaishia na kitu ambacho lazima ukiteme. Lakini kuna unachoweza kumumunya, unafikiri unamumunya pilipili, kumbe unaenda kuishia na utamu kule ndani. Kule ndani ndo kuna utamu wenyewe, kiasi ambacho baada ya muda unasahau pilipili yote ulioitafuna baada ya kukutana na utamu uliojificha ndani ya pilipili. Nakwambia ndivyo Mungu alivyo. Kuna majaribu yanakuja, juu ni pilipili, ndani yameficha kitu kikubwa, yameficha utukufu wa Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie dhiki yako nyepesi ya kitambo kidogo inakufanyia utukufu mwingi sana. Hiyo dhiki imeficha utukufu ambao ni mwingi sana, sio mdogo, lakini kwa kitambo kidogo unaumia sasa. Haleluya. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Sema dhiki ni lazima, saa ya utukufu kuja. Unajua kitu cha lazima maana yake ukikwepe. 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 Mtumishi wa Mungu mmoja ambaye Mungu alimuinua sana kwenye dunia hii, akawa na utukufu mkubwa mpaka wafalme wa dini zingine ambazo haziendani kwa watu wa aina hiyo ilibidi zimfuate. Kabla hajakwea kwenye hicho kiti, majaribu aliyopita nayo. Jamani, namwambia Mungu, naomba yale majaribu please. Hakuna majaribu magumu kama haya. Nimeona watumishi waliopita majaribu, lakini sijawahi ona majaribu ya TB Joshua. Ninasimulia majaribu yake. Walitokea wanawake watano, wawili wana mimba, watatu wana watoto. Mmoja alipeleka mtoto kwenye ua wa kwenye kiti nchi hivi, akamwekea hapo. Mwingine anasema nimekuja nimekuletea mtoto, maanake anasema nimezaa na wewe. Watatu walisema wamezaa naye, wanamletea mtoto. Mmoja kwenye prayer line anamwambia nimekuletea ile mimba yako. Unajua nilipomwangalia nikasema hivi ataendelea na kuendelea kuombea watu. Watu wamejipanga mstari namna hii, anawawekea mkono. Alipofika kwa huyo dada ni mjamzito, mimba ni kubwa inaonekana. Akasema nimekuletea ile mimba yako. Kitu kilichonishangaza, yule mtumishi akupaniki, akacheka. Unajua alipomuuliza mara ya pili ndipo akajikanyaga akasema Mungu ameniambia hii mimba ni ya kwako. Unajua alimweka pembeni akaendelea kuombea watu. Hivi wewe ungekuwa na nguvu tena ya kuombea watu?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ilifika wakati kwenye habari za nchi, hot cake habari ni za kwake. Zile peji za kwanza kwanza niliona magazeti kama 11. Peji za kwanza zinamhusu yeye. Saa nyingine wanapiga makahaba picha, wanatumia nani kompyuta, wanamsogeza hapo, halafu wanamuonyesha kwamba anakaa katikati ya makahaba. Mwingine anaandika peji ya kwanza, anamwambia TB Joshua, umepeleka wapi mke wangu? Nikasema Mungu, huyu mwanaume ana kifua, kama ni kifua. Bwana asifiwe. Lakini angalia, wakati huo ndo alikuwa anaanza kuinuka. Baada ya yale majaribu, ndo Mungu akamtundika hapo ambapo dunia nzima ilikuwa inakimbilia kwake. Kabla ya ule utukufu alikopita. Ila ana mke. Nakwambia kwa hizo issue, mke wa kawaida angemwacha. Watu utaaminije kama huyu hao watoto wanaoletwa hapo sio wa mume? Labda nikute alikuwa rohoni sana, Mungu anamsemesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie kabla ya utukufu mkubwa, mwambie huwa kuna dhiki kidogo na ya kitambo kidogo. Kuna kadhiki kanakuja. Ukiona kamekuja, utukufu unakuja. Ukiona dhiki inakuwa, wewe unajua kwamba kuna utukufu mkubwa sana ambao Mungu ameuandaa pale mbele yako. Usiangalie dhiki, angalia utakachokipata baada ya dhiki. Sema hakuna utukufu bila dhiki. Naongea na watu wakuu wa kesho. Unajua watu wengi sana wanasema baba niinue, baba niinue, baba niinue. Nakwambia panda ngazi. Sasa unafikiria atakuletea ngazi ya chuma nzuri. Nakwambia kabla ya hao unayoyaona, pita hapa. Unaanza baba usinitie majaribuni. Sema dhiki zetu nyepesi zinatufanyia utukufu uzidio kuwa mwingi sana. Hakuna mtu aliyetembea na utukufu bila kujaribiwa. Hakuna mtu aliye. Wewe nikwambie, hakuna chakula chenye testi kisichopita motoni. Ukiona unakula chakula unasema kimepikwa, kiliungulia kabla hakijawa kitamu. Mungu hawezi kufanya chakula mpaka amepika. Na saa kupika watu hawajui, watu wanakujua saa ukiwa mezani unaliwa, lakini huku jikoni saa ukipikwa ni siri yako na mpishi. Bwana asifiwe. Saa ukienda jikoni pamio unaloimba hapo ni usinipite Mwokozi. Maana unaona kama Bwana anataka kukuacha. Unajua kama hujawahi kufika mahali kwa kuona kwamba Mungu hayuko na wewe tena. Hata Yesu alifika mahali akasema, Baba, mbona leo umeniacha? Baba akamwambia, tuliweka agano kwamba hatuachani, sijakuacha, ni kikombe unakinywea. Baada ya hicho kikombe kuna utukufu mkubwa. Nitaenda kukupa jina lipitalo majina yote, na kwa jina lako kila goti litapigwa, nitatawaza vitu vyote viwe chini yako. Na ndio maana wana wa Zebedayo walimwambia mama yao, mama katuombee kibali, tukifika kule mbinguni mimi nikae mkono wa kuume na kaka yangu akae mkono wa kushoto. Mama akaenda akamwambia, Bwana, nina neno niombalo kwako. Naam, sema. Akasema, naomba utakapokwenda mbinguni katika ufalme wako, mwanangu mmoja akae mkono wa kuume na mwingine akae mkono wa kushoto. Aliuliza swali moja, waweza kinywea kikombe nitakacho kinywea? Maana yake kitakachonifanya mimi nikakae mkono wa Baba ni kikombe, kitakachofanya wao Kwa kiwango hicho ni kikombe. Kama hawako tayari kukinywa kikombe, hawasio tayari pia kukaa kwenye utukufu mkubwa wa upande wa kuume. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Msalimie mwenzako, mwambie hakuna utukufu usio na kipindi cha kupita. Wewe mwambie kweli, ukiona upiti kabisa huna mahali upo. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona upiti kabisa, mwambie umeshaahirisha safari. Na ukiona upiti kabisa huna jambo jipya tena mbele yako. Sikiza nikwambie, ukiona una mitihani tena, huna darasa linalofuata. Dalili kwamba unaenda darasa jipya ni mitihani. Kila mtihani unakupeleka darasa linalofuata. Kila mtihani unakuingiza darasa linalofuata. Mtihani darasa linalofuata. Mtihani darasa linalofuata. Kama unaona mitihani, maana yake una madarasa ya kupanda. Kuna utukufu unaoendea toka utukufu mpaka utukufu, toka utukufu mpaka utukufu. Lakini ukiona ni shwari, ulishatoka darasani. Salimia jirani yako, mwambie dalili kwamba uko kwenye safari yenye utukufu mbele yako, utakutana na dhiki. Utakutana na dhiki. Waraka wa Petro. Na dhiki ni sema ni lazima. Yaani kama kuna kitu huwezi kukwepa, hata kama Yesu ni rafiki yako kiasi gani, lazima kuna wakati wa kuteseka. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Anasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima. Sema ni lazima. Sema kwa sauti, ni lazima. Ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Sema majaribu ni lazima. Hebu mtazame jirani yako, mwambie huwezi kwepa jaribu. Jamani, ni Biblia inasema. Anasema ikiwa ni nini? Ni lazima. Tumehuzunishwa na majaribu ya aina mbalimbali. Sema mbalimbali. Sema tena mbalimbali. Yaani ndio lile linatoka hivi linaingia hivi. Likitoka hivi nafikiri una nini linaingia hivi. Likitoka mbalimbali, maana yake hayafanani. Unapita na kulia, baada ya muda unageukia kushoto. Likitoka kushoto linakuja nyuma, likitoka nyuma linaenda mbele. La mbele halifanani na la kushoto. Mpaka unamwambia Mungu, nimekosa wapi? Hujakosa popote, ni lazima. Msalimie jirani yako, mwambie hakuna mahali umekosea. Mwambie ni lazima. Hajasema tutapitia majaribu ya aina moja, aina mbalimbali. Haleluya. Angalia sasa sababu za hiyo majaribu ya aina mbalimbali. Ili kwamba kwa kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kabla Bwana hajajifunua kwako kwa utukufu, kitu cha lazima sana ni majaribu. Majaribu yakiisha, Bwana hufunuliwa na utukufu wake. Huleta utukufu na heshima na sifa. Ukiona mtu ni chombo cha sifa leo, kilishakuwa chombo cha kudharauliwa jana. Kama hujawahi dharauliwa, huwezi elewa kitu naongea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana mtu unayemuona saa hii, inawezekana ni saa yake ya kupita hapo anapopita, hiyo ndio inamfanya aonekane kama unavyomuona, lakini inawezekana atakapomaliza hiyo barabara, ile heshima anayokwenda kupewa na ule utukufu anayokwenda kupewa, Bwana atampa jina la sifa na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, rais aliyoko madarakani sasa ungemkuta akiwa darasa la pili. Singejua ndio yule wa kuongoza. Inawezekana kuna watu walimchapa na makofi. Inawezekana kuna watu walimuonea. Inawezekana kuna watu walimpora na madaftari na kalamu. Kinachokuonea leo kitakwambia shikamoo kesho, utakapofika kwenye ule utukufu ambao Bwana amekuandalia. Na ndio maana usimdharau mtu. Inawezekana ndio yuko kwenye barabara ya kuelekea kwenye utukufu. Saa hii anaonekana kama hayupo, kumbe ni barabara tu ya kwenda. Ni Yusufu anayekwenda kwenye kiti cha enzi, lakini akiwa na minyororo mikononi ikimchubua. Mwambie mwenzako, mwambie usiniangalie hivi nilivyo. Mwambie hujui kesho nitakusaidia kiasi gani.
Powerful, powerful, powerful.
Unaweza ukakanyaga msaada wako wa kesho. Wale ndugu zake hawakujua kwamba wanakanyaga msaada wao wa kesho. Wanakanyaga mtu, kumbe kesho ndo anaenda kusaidia familia nzima. Lakini sasa akiwa chini, kila mtu atapangusia hapo viatu. Wewe mwambie, leo utaonekana kama dekio nje, kesho utaonekana kama chombo cha thamani sana kabatini. Msalimie mwenzako, mwambie sitakuwa hivi siku zote.
Amina.
Hatakuwa hivi siku zote.
Amina. Amen.
Hiyo ni dhiki ya muda mfupi, ni dhiki ya kitambo, lakini inayotengeneza. Msalimie mwenzako, mwambie ule utukufu utakapoonekana, mpaka mtu atakusalimia shikamoo. Yaani kama Mungu anaongea atakuheshimu. Kama Yesu anaongea atakuheshimu pale Mungu atakapokufikisha. Msalimie mwenzako, mwambie acha kulia kwa ajili ya ile unayopitia. Mwambie ni dhiki ya kitambo. Mwambie pale mbele wewe ni mtu mwingine. Sema pale mbele mimi ni mtu mwingine. Hivi naongea na mtu mwingine pale mbele? Kama ninaongea na mtu mwingine pale mbele, asema amina kubwa pale. Haleluya. Ngoja nikupe sababu sasa. Sababu ndio zitakuonyesha kwa nini lazima upite. Sababu ya kwanza ni ili kujengewa huruma ya Mungu. Ni ili kujengewa huruma ya Mungu. Mtu yeyote aliyepita ana huruma ya Mungu ndani yake, kiasi ambacho akimuona mtu mwingine anapita, anasikia lile pito moyoni, halioni machoni, analisikilizia moyoni. Mtu yoyote ambaye hajawahi pita anaweza akamdharau anayepita, ila mtu aliyepita huwa hajui kudharau pito la mtu. Sema ni kwa ajili ya kutengeneza huruma ya Mungu. Okay. Waebrania sura ya 2 mstari wa 18. Mimi nikwambie, ili Mungu akutumie sana kwa ajili ya watu, cha kwanza lazima uwapende watu. Cha pili lazima uwe na huruma na watu. Mungu hawezi kukutumia kwa ajili ya watu ambao huwapendi na huwahurumii. Kiwango cha kumpenda mtu na kumhurumia ndicho kiwango cha kumhudumia mtu na tatizo lake. Mtu mwenye moyo wa huruma hajui kuchoka tatizo la mtu.
Salimia jirani yako, mwambie Mungu ni kama anajenga huruma yake ndani yako. Ndio maana dhiki hutangulia kabla ya utukufu. Nikwambie, Yusufu pamoja na yote aliyopitia, alipoona ndugu zake, hakuna mahali hata kidogo alionyesha kisasi. Hakuna mahali hata kidogo alionyesha uadui. Aliwahudumia kwa usawa. Tena akasema, kaleteni, sio nyinyi tu nataka niwatunze, kaleteni na wake zenu na watoto niwatunzie hapa. Nimesahau chochote mlichonifanyia. Angesema ninawakomoa nisiwaone kwenye nchi. Unajua angetosha kusema kamleteni baba yangu na mama yangu ndo nitawatunza, nyie fieni huko. Lakini mtu aliyepita pita huo linafinyanga moyo, linatengeneza moyo kwa namna ambavyo huyu mtu anakuwa na huruma ya kimungu. Hata kama mtu alikuwa ni adui yake, anaweza akamtendea mema. Mtu aliyepita sana, moja ya kitu Mungu anaondoa ndani yake ni chuki na kinyongo.
Amen.
Yaani mtu hata mkiparanganywana saa hii dakika 5 amesahau.
Amen.
Mkikutana mnasalimiana wala hana shida na wewe.
Amina.
Yaani hajui kuweka kisasi wala kinyongo. Haleluya. Elewa, kwa kadri unavyofika kwenye utukufu fulani ndivyo utakavyohitajiwa na watu wengi kuja kusaidiwa hapo ulipo. Ukiinuliwa kiutajiri, kuna watu utakaohitaji kuwasaidia watakaokuja kwako. Ngoja nikwambie, Biblia inasema mali ikiongezeka na walao. Kwa hiyo kama Mungu anakuinua kwa utukufu wa mali, elewa baada ya muda atakuinulia kwa utukufu wa watu wakuja kula. Na ukiona una mali na hakuna mtu anabisha kwako hodi, wewe ni mchoyo sana. Hakuna mali za mtu mmoja. Ukipewa mali ni kwa ajili ya wengine. Ni kama Mungu anakuambia sasa ninakupa mali, wewe ni mkono wangu wa kuwasaidia ninaotaka kuwasaidia. Sasa kama Mungu alikuwa anakutengeneza moyo, ukisikia wanakuwa kitu naambia weka kufuli. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapotaka kujenga huruma, huachilia pito limfinyange mtu ili aweze kuwasaidia wengine baada ya yeye kuvuka. Anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa. Mwambie mwenzako hakuna jaribu lisilo na mateso. Kwa kuwa mwenyewe alijaribiwa, aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wajaribiwao. Aweza kufanya nini? Kuwasaidia. Kwa hiyo pito linajenga huruma ya kusaidia wengine. Kwa kuwa aliteswa alipojaribiwa, aweza kusaidia wale wajaribiwao, wanaoteseka. Kwa hiyo kazi ya jaribu mojawapo ni kutengeneza chombo cha huruma kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jaribu linakutengeneza. Sema jaribu linanitengeneza. Mateso kazi yake mojawapo kubwa ni kukutengeneza kuwa chombo cha kumfaa Bwana kwa ajili ya wengine. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Unaweza ukaelewa sasa kwa nini Mungu aliruhusu Musa asiwaongoze watu mpaka ameshushwa mpaka mavumbini.
Anaishi maisha magumu miaka 40, ndio hatimaye Mungu anamvika utukufu wa kwenda kuchukua taifa lake na kuliongoza. Wewe kwambie, Musa aliongoza watu wajeuri sana. Asingekuwa amepikwa akapikika, ile kazi ingemshinda. Lakini kwa sababu alishapikwa, Mungu alimwandaa miaka 40 na akumwandaa akiwa Misri. Alimtoa mahali pa heshima, akamleta mahali pa uduni sana pa kuwa mchunga ng'ombe za baba mkwe. Na akuchunga miaka miwili, miaka 40. Alafu ndio mtu mkuu, ndio mtu mwenye utukufu ambao Mungu anakuja kuongea naye mdomo kwa mdomo. Mungu anakuja anamuonyesha mpaka umbo lake. Ndiye mtu ambaye anakuja kuongoza jeshi kubwa la Mungu duniani. Ndiye mtu ambaye anaenda kuichemsha Misri kwa viwango vya kutisha. Lakini angalia maisha aliyoyaishi kabla ya hapo. Ndio maana Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko watu wote katika nini? Katika Israeli. Ule upole ulitengenezwa. Ukiona mtu ana makeke, elewa pale mbele Mungu atamuingiza kwenye tanuru kidogo ili kumweka sawa. Na ndio maana hakuna mwisho wa kuwekwa kwenye moto, maana Mungu akiangalia akaona kuna kitu hakijakaa sawa, anasema moto ingia kidogo, takasa hicho. Akienda maombi ya kufunga ya siku 3, akitoka huko amenyoka. Kumbe Mungu hakuwa na shida na jaribu, alikuwa na shida na kumchonga. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu akiona kimgongo kidogo, mwambie analeta jaribu la kuchonga ili kimgongo kiondoke. Mungu hataki uwe na kinundu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Ziko sababu. Hakuna mtu anayeteseka bila sababu. Na sababu za kuteseka kabla ya utukufu ni nzuri. Anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, atawathibitisha na kuwatia nguvu. Tumeitwa tuingie kwenye nini? Sema tuingie kwenye utukufu. Lakini anasema kwa kitambo kidogo tutaruhusiwa kupita kwenye kuteseka. Sababu ya mateso moja ni ili kututengeneza. Haleluya. Sema sababu ya mateso ni ili kutengenezwa. Wakati wa mateso kuna kitu kinatengenezwa. Kuna umbo Mungu analitafuta la kitu fulani. So unaona hiyo pete yako iliyoko mkononi. Wangapi wana pete ile ya mkononi ya ndoa? Wengi hawanaga. Kama kuna watu wanaovaa pete za ndoa ni wachache wa kuhesabu. Hebu iangalie hiyo pete ilivyotengenezwa. Huwezi jua imeungiwa wapi. Lakini nataka nikwambie mpaka iwe round kiasi hicho, iulize imepita wapi. Hiyo sababu imepita wapi? Haiwezi tengenezwa umbo lolote isipokuwa dhahabu imeyeyushwa kwanza. Na chuma ukiona wamekikunja wakakibendi chuma kigumu, elewa hicho chuma kili. Mungu anatengeneza umbo analotaka aone kwako. Hatatengeneza saa nyingine kwa maumivu makali. Sema mateso yanatutengeneza. Sababu ya pili ya mateso ni kuthibitishwa. Mbingu inakuthibitisha saa unapita, na nasema huyu amethibitika, huyu sasa tuna mtu, huyu tunamwamini, huyu tumeshamthibitisha. Ni kama mbingu inataka isaini kwamba ina mtu fulani duniani wa kuweza kuaminiwa. Kabla Unateseka kwanza. Mateso yanakutengeneza, yanakuthibitisha, na cha pili yanaachilia upako. Anasema tukishateswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atatutengeneza, atatuthibitisha, atatutia nguvu. Naomba nikupe mifano michache tukamalize, tuingie kwenye hatua nyingine ya jambo lingine. Nimeongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Msalimie jirani yako, mwambie furahia tu mateso unayopita nayo. Inawezekana ni kama yanakuthibitisha, inawezekana yanakutengeneza, au kuna aina ya nguvu Mungu anataka kuongeza juu yako. Wewe mwambie kitu cha kweli. Hakuna upako mkubwa usio na jaribu kwanza. Kila aina ya upako ina aina ya jaribu. Mungu asifiwe. Ni rahisi sana kufurahia upako wa Elisha, lakini nakwambia mpaka aukamate aliusotea. Alitembea kilomita za kuhesabu kwa miguu toka Gilgal mpaka Bethel, kutoka Bethel mpaka Jericho, kutoka Jericho mpaka Jordan. Jordan mto unakauka kwa kibali cha baba yake wa kiroho, na bado unawekwa ujeuri anavuka, ajui atarudije, maana daraja likuwepo. Kwa jamaa alijiriski. Unajua baada ya muda Elisha anarudi, watu wanasema oh, Elisha ana roho ya Elia, ana roho ya Elia. Manabii wakaenda wakajitiisha chini yake, lakini ile hataki ule upako, aliusotea. Hivi naongea na mtu mmoja, ukiona kitu kiko kwa mtu, kuna gharama nyuma ya hicho kitu. Hakuna kitu kizuri kisicho na gharama. Sema hivi, Yesu hakupewa upako hivi hivi. Baada tu ya kubatizwa, Roho wa Bwana alipokuja juu yake alimwambia panda, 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 panda usafiri, panda vieti. Ile alimpeleka kwenye huduma au alimpeleka kwenye majaribu? Kama Yesu mwenyewe alitakiwa apite kwenye majaribu kabla ya utukufu wa huduma, wewe ni nani ambaye utapita alafu unataka kuwa mtumishi mkubwa? Sasa mwenzako mwambie jiandae. Yesu mwenyewe hakuvikwa nguvu zile za utendaji mpaka alipokamilika kwenye majaribu jangwani. Fungua kitabu cha Luka. Sema tukishajaribiwa au kuteswa, tunatengenezwa, tunathibitishwa na kutiwa nguvu. Kitabu cha Luka 4. Haleluya. Biblia inasema mstari wa kwanza kwa ajili ya muda, alafu nitaruka nitasoma ule wa 14. Biblia inasema naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 wapi? Nyikani. Mstari wa pili, akijaribiwa na Ibilisi. Angalia mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando. Sema akarudi akiwa amejaa nguvu. Sema tena alirudi akiwa amejaa nguvu. Nachotaka uone, kabla ya nguvu kwanza alipelekwa kwenye jaribu kwanza. Tukiisha jaribiwa, kuna aina ya mafuta huwa tunaachiliwa. Hakuna jaribu lisiloachilia mafuta. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumalizie kwenye kitabu cha Zaburi ya 23. Zaburi ya 23.
Bwana na akaongeze mafuta yako zaidi. Inawezekana pito lako ni sheli upo. Salimia mwenzako, mwambie pito lako ni sheli. Mwambie ukilimaliza tu upako utakaotembea nao sio wa kawaida. Yaani kuna pito ukimaliza aina ya upako ina change. Sio kwa sababu umefunga na kuomba. Ni kwa sababu mbingu imeshakuamini kwa mafuta haya. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukafunga hata siku 80 na bado Mungu asikuamini kwa upako. Sio kufunga kunaleta upako, ni kuaminiwa na mbingu ndio kunaleta upako. Haleluya. Jamani, niko na mtu mmoja aliyoko hapa ni mtee shujaa mwenzako, mwambie hilo pito unalopitia, mwambie linakutengeneza kuwa mtu wa ajabu sana pale mbele. Zaburi ya 23 tukamalizia hapo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la vilio, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Angalia, kabla ya mafuta, bonde la uvuli wa mauti kwanza. Hivi naongea na mtu mmoja anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Unajua maana yake ni kama alikuwa anasema mimi na kifo tulikuwa ni kama tumesha saini. Kati ya mtu ambaye yeye na kifo saa yoyote ilikuwa impate ni Daudi, kulingana na vita aliyokuwa nayo. Lakini angalia kitu ile vita iliachilia. Anasema Bwana amenipaka nini? Mafuta. Wakati Mungu anataka kukuamini kimafuta, moja ya kitu utakachokutana nacho ni msukosuko. Sio kila msukosuko ni msukosuko. Msukosuko mwingine unaandaa mafuta. Mungu anapotaka kutengeneza mafuta makubwa, yule anayeyabeba hayo mafuta anaweza asipite parahisi. Lakini ukweli, baada ya hayo mapito, kuna kitu cha kipekee huwa kinaachiliwa ndani ya mtu. Hakuna pito lisiloachilia kitu. Sema, Bwana nisaidie niweze kuvuka kila pito. Haleluya. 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 Saidia kumwambia jirani yako, mwambie hakuna jaribu baya. Mwambie kila jaribu lina sababu. Nakwambia hata kama ni shetani amelisukuma, baada ya muda litakupa utukufu tu. Umesikia kitu nimesema? Hata kama ni shetani amefanya nini? Amelisukuma. Maana kuna vitu vingine ni vita shetani anasukuma. Wewe simama kwa uaminifu. Ukivuka lazima Mungu atakuheshimisha pale mbele. Kuzimu ilisukuma uharibifu kwa Ayubu, lakini baada ya lile pito Ayubu hakubaki kwenye level ile. Ayubu aliinuliwa mara mbili kuliko mwanzo. Utukufu wa utajiri wake ulienda mara mbili kuliko mwanzo. Lakini adui alisukuma mabaya mwanzoni, lakini neema ile ilipomvusha hakubaki pale alikuwa. Hakuna pito utamaliza likakuacha pale ulikuwa. Kila pito baada ya pito litakuheshimisha. Msalimie mwenzako, mwambie kuna heshima mbele yako. Msalimie tena, mwambie kuna heshima mbele yako. Haleluya. Kabla Yesu hajavalishwa ile crown ya kifalme, ile taji ya kifalme, kabla hajavishwa ile, alivishwa kwanza taji ya miiba. Saa ile wakati unapotakiwa kuvishwa taji ya heshima, miiba kwanza inatangulia.
Elewa kwa nini hilo jaribu lipo. Lingine liko hapo kwa ajili ya kukuheshimisha, liko hapo kwa ajili ya utambulisho wako kule mbele. Sema, Bwana nipe kuvumilia. Na wewe nikwambie, kama Mungu amekupa upako wa hili, moja ya kitu ambacho unaweza ukapambana nacho ni magonjwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Kenneth alisumbuliwa na shida ya moyo karibia kukufa, mpaka daktari alimpa siku 3 kwamba baada ya siku 3 atakufa. Lakini akawa amesoma Biblia, akasoma mahala ambapo Mungu alimsemesha kwa hilo neno, akasimama pale mpaka siku Mungu alipokuja kumuinua akapona. Kama kuna mtu ametembea na upako wa ajabu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kile kilichomsumbua Mungu alikigeuza kuwa ndio mstari wake wa kusaidia watu wake. Ukiona Mungu amekuinua baada ya kupigika sana kiuchumi, wewe ni mkono wa Mungu kuinua wengine kwenye eneo la uchumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mahali unapita, ukishapita wewe ni heshima ya Mungu kwa ajili ya kuinua wengine. Sema Bwana Yesu, nisamehe popote niliponung'unika, nisamehe popote nilipolaumu, nisamehe popote nilipokata tamaa, nilipokuwa nikipita. Sikujua kwa nini napita. Kumbe ni wewe uko kazini, unanitengeneza kuwa chombo cha heshima cha kubeba utukufu wako na kubeba mafuta yako duniani. E Bwana, tia macho yangu nuru. Kwa nini napita? Najua nimeona kitu kimeshuka kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Marabush. Marabush. Nimeona neema imekuja kwenye ulimwengu wa roho kama wingu. Roho Bwana yuko juu ya mtu mmoja sasa. Hapo hapo kwenye kiti, Roho Bwana yuko juu ya mtu mmoja sasa. Kuna watu mahali wanapopita ni ule utukufu wanaoendea, na Roho Bwana amekuja awatie nguvu ili wasichoke, kwa sababu walikaribia kuchoka. Neema ya kuvuka iko juu yao. Ndicho kitu nasikia kwamba kuna watu Mungu amekuja kuwapa neema, kwa sababu hapo wanapopita ni kwa ajili ya utukufu wake. Jesus, ninaomba waandamie kwa neema ya ajabu ya wao kuvuka hapo. Wasamee pale waliponung'unika, wasamee pale walipolaumu, wasamee pale walipokata tamaa. Shalala la mwisho. Yes. Roho Bwana yuko juu ya baadhi ya watu wala ambao sababu yao ya kupita ni utukufu wa Bwana ulio mbele yao. Shakababosi rakabababazoto rishi na antarabosi. Roho Bwana karibu juu ya watoto wako wote, kila mmoja mahala anapopitia, mfunike kwa mafuta ya kumsaidia kusonga mbele. Msaidie asikate tamaa, msaidie asitokee njiani. Shalala. Magoti yaliyolegea Bwana yatie nguvu. Sheka takapasa raka takapasola bora basetata ndio rama setapa. Baba, ganga moyo wake ambao umebeba maumivu kwa sababu ya mapito, Viko hapa katikati yetu, vyombo vya heshima, lakini saa hii havijavishwa heshima, viko kwenye kipindi cha dhiki bado. Jesus. Rakabamasita. Rakamamamamasoto. Bwana anaenda kugeuza machungu yako kuwa utukufu wako, anaenda kugeuza maumivu yako kuwa heshima yako. Bwana akupe neema ya kutokukata tamaa. Bwana akupe neema ya kutokuchoka. Roho wa utukufu amekuja kumsaidia mtu mmoja saa hii. Kuna watu Mungu anawasaidia katikati yetu ili wamalize mwendo kuufikia utukufu ulio mbele yao. Wanapita mahali sio pa kawaida, lakini hilo pito sio la kukuangamiza. Pale mbele kuna mlango wa utukufu. Makabarabasite. Roho wa Bwana yu juu ya baadhi ya watu wanapita kweli. Bwana hajakuacha, Bwana hajakusahau, amekuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Orababoshatata. Orababasita. Jesus. Lakabarabasita. Ida papa satata. Ndio Bwana anajua unakopita, anajua na hali ulionayo kwenye hilo pito. Roho Bwana yu juu yako ili kukutia nguvu. Yesu alipokuwa anaenda kwenye pito la msalaba, malaika walitoka mbinguni wakamtia nguvu. Kuna watu mbingu inawatia nguvu ili wasichoke. Jesus. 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 Na ninaona wakiongezewa neema ya kuomba, wakiongezewa neema ya kuomba. Naona neema ya kuomba. Sheka malata sendi la pate, ndio neema ya maombi, neema ya maombi, neema kuu ya maombi, ili uweze kutembea mpaka ufike mwisho. Bwana atakushika kwa neema ya maombi, ataimarisha ndani yako neema ya kuomba. Sema, Bwana Yesu nisaidie mpaka nimeufikia utukufu ulioniandalia. Mwambie Bwana nisaidie nisiishie njiani mpaka nimefika kwenye utukufu ulioniandalia. Nisaidie nisikate tamaa, nisaidie nisichoke. Mapito yanachosha.
Songa mbele.